Bana, kutokea uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, kwa mara ya kwanza dabi inachezwa hapa kati ya wenyeji Simba Sports Club ambao ndio wenye pasi milioni, pasi mia, pasi buku zote ziko hapa dhidi ya wana lambalamba Azam FC. Na bahati nzuri bana, tumekutana na wenye Simba yao wamewahi mapema kabisa. Mambo vipi?
Bana, fresh fire moto, mambo mukide. Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto.
Uko vizuri?
Niko fresh, namshukuru sana Mwenyezi
Bana, kimvua kimepiga piga baadhi ya maeneo. Wakati mimi nilikuwa napiga jambo lina yangu hapa kutoka kampuni ya Jambo, nikaona kimvua kinapiga piga asubuhi, nikaambiwa ndo tayari mtu kashakufa. Ngapi mmeziona?
Mungu. Mimi sinaga tabia ya kutabiri kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Mchezo utakuwa mgumu, lakini kikosi changu nakiamini, kocha wangu namwamini. Kwa target yetu ni kupata alama tatu. Kwa hiyo kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na kikosi changu kicheza ile kisawasawa, na imani itapata alama tatu sahihi kakaangu.
Jobe, nataka nipate nafasi ya nikusikia ukimzungumzia. Ni mchezaji wa aina gani kwa hizi mechi mbili ambazo umeziona amezicheza?
Kwanza nawashukuru sana viongozi wangu dirisha dogo, wamefanya kazi kubwa sana kwa kupitia kocha wetu Benchika. Wametuletea mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, ana uchu na magoli. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Mchezaji mzuri, ni mzuri mzuri mno. Kadri siku zinavyoenda tutazidi kuona matunda yake. Kwa kweli nawapongeza sana viongozi wangu kwa hichi walichokifanya kakaangu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana. Anastahili kuja kwenye timu kubwa kama Simba Sports kakaangu.
Najua wao wanapenda kusema ukweli. Hebu niambie, wananchi wanalalamika, wanasema mechi mbili wanashinda, wanalala, wanapiga dawa za maumivu. Soka lao unalionaje?
Mchezo wa mpira uko hadharani, kila mtu anauona. Kwa hiyo haya nawaachia wao wenyewe tu, watajua wenyewe, wapambane na hali yao, sisi tunapambana na hali yetu. Target mwisho wa safari, kila mtu ahesabu pointi zake basi. Sababu wao wanataka ubingwa na sisi tunataka ubingwa, wao ndio mabingwa watetezi, sisi tunapambana ili kurudisha hadhi zetu, na kama ulivyoona tulianza na ngao ya hisani. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, mwisho wa safari tutahesabiana mapointi haya. Soka lao sisi, mimi kwangu mimi binafsi hali ni usu mimi sana sana naangalia timu yangu inachezaje na inakwenda vipi tu kakaangu.
Umechunguliaje leo?
Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu inshallah utapata matokeo kakaangu. Maana Mungu ndo anayejua ya baadaye.
Ya baadaye.
Sababu hata mimi mzee pasi milioni naweza nikasema tukutane mechi kisha, lakini Mungu anaweza akanichukua hata sasa hivi. Kwa hiyo hapa sana sana namwachia Mwenyezi Mungu mbingu na nchi, inshallah kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za wana Simba, inshallah na imani kabisa tutapata alama tatu sahihi pasi na shaka yoyote, na tutapiga mpira mzuri. Amos Makalla hatutomwangusha kakaangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.